ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Ya kuzuia kuingia kwa ndege zinazotoka Italy kutua katika kiwanja cha ndege cha Zanzibar, ikiwa ni hatua ya kujikinga na korona, ila hawajakataa wageni wanaokuja Zanzibar kutoka Italy. Bali Wizara ya Afya ya Zanzibar inaendelea kujipanga katika maeneo yanayoingiza wageni kama viwanja vya ndege na bandari, kwa kuwakagua abiria wote wanaowasili ili kuwa na uhakika wa usalama kwa kila anaingia nchini.
Lakini serikali kwa sasa haijazuia uraia wa Italy kuja hapa nchini. Kuna nchi ambazo zilienda hatua hiyo ya kuzuia baadhi ya raia wa nchi ambazo tayari zilikuwa zimeonekana zina maambukizi ya virusi vya COVID, lakini kwa sisi bado hatujafikia hatua hiyo, hususan kwamba kwa sasa bado hatujapata mhisiwa au mshukiwa yoyote mwenye maambukizi, anahisiwa kuwa na maambukizi ya COVID, lakini pale itakapobidi ni hatua nyingine. Kwa hiyo serikali kwanza imechukua hii step ya kupunguza tu hizi ndege ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka kwenye nchi hizo zisije kwa sasa nchini, lakini hao raia tunaowaona au wanaoripotiwa kuonekana inawezekana ni kupitia airlines zingine ambazo pengine ni connection flights au nini, lakini kwa zile ndege ambazo zinatoka moja kwa moja kutoka Italy kuja hapa kwa sasa zitakuwa haziji. Kwa hiyo tumeimarisha pale mifumo yetu ya ufuatiliaji katika maeneo ya wageni wanapoingilia. Tunapima kila mgeni anaingia kutoka nchi za nje kwa sasa kuangalia ile awali kama hana temperature, kwa sababu tunategemea mtu kama akapata infection cha mwanzo kitakachoonekana ni joto lake la mwili litakuwa limeongezeka. Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo, lakini pia tuna fomu maalum wanajaza wageni wote wanaotoka nchi, hususan zile zenye ambazo zimeshakuwa listed. Nchi yote ikiongezeka tu tunaiongezea kwenye surveillance form yetu, na mtu anatakikana kujaza hizo fomu. Tunachukua taarifa zake kamili, wapi anakwenda na kama ana contact, kama aliwahi kukutana na mtu ambaye ana maambukizi, na kutoka hapo taarifa zinatumwa kule ambako anaenda.
Hapa Wizara ya Afya Zanzibar imeamua kuwaalika wanahabari wa vyombo mbalimbali waliopo Zanzibar, wakiwapa elimu ya kutambua maradhi ya korona, wakiamini wanahabari wana nafasi kubwa kuelewesha wananchi juu ya mwenendo wa korona, ila pia kuondosha upotoshaji unaoendelea juu ya maradhi hayo.
Gani, mataifa gani, na sisi tuna wajibu gani kufanya. Kwa hiyo kila wakati, kila dakika katika vinywa vyetu tuwe tunatamka juu ya korona na namna ya kuweza kujiepusha.
Kwa hiyo tu niseme tutumie kalamu zetu kama waandishi na pamoja na vyombo vyetu vya habari mbalimbali kuelimisha jamii kwamba ugonjwa wa korona upo duniani, lakini Zanzibar bado haujaingia, na hata kama ukiingia basi serikali itakabiliana nalo.
Ila kipo kitu walichojifunza wanahabari hawa na yapo mategemeo yao kwa mafunzo yaliyotolewa hapa. Mafunzo haya kwa wanahabari ni sehemu ya maandalizi ya kufanikisha elimu kwa wananchi kufahamu namna ya kujikinga na maradhi haya ambayo kwa sasa idadi ya walioathirika inaongezeka na kufikia hadi zaidi ya watu 100,000 waliougua, huku takriban nchi 101 tayari zimesharipotiwa kupata ugonjwa huku vifo vikiongezeka. Sumaiya Simai, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe,